Karibu tena kwenye Kilinge. Mimi ni mtabibu wako ambaye waga nakutana na wewe kila itwayo leo katika Kilinge na tunajadili yale ambayo yanakuwa yanaendelea, au sio bana? Leo niko na moja ya couple ambayo sasa hivi new couple in town. Tukizungumzia hivyo tunamzungumzia Suzi Bale, malkia wa Uswazini, pamoja na Shalo, Tina Tina, unaweza kumuita Shalo Brazameni.
Brother man wa dunia from Tanzania, man, king of maswaga, swaga, swaga, man.
Oh my gosh.
Oh my God.
Suzi, mambo vipi?
Mambo poa.
Uzima upo?
Uzima upo.
Umenitisha kidogo, naambiwa sasa hivi new couple in town, Suzi Bale yuko na Mnyamwezi fulani hivi, blaza wa dunia.
Brother man wa dunia.
We utaki.
Mimi kama nataka kama sitaki.
Kama unataka basi karibu, kama utaki kaa kwa kutulia, penzi paja atia neno usutu.
Watu wanasema mabraza ni watu ambao wanapenda kulelewa ving'asi, yani hivyo.
Shebele shebele. Kwani ni vibaya, man?
Habari ya mjini ndio hiyo.
Kwa hiyo wote ambao yani walokuwepo hujaona umeona hapa.
Sasa wote mimi nitawaweza peke yangu, nimewachia wenzangu na wadogo zangu wakina Jasmine mama Mchina, wakina Esther Kipwimpwi, nao nimewachia na wao wawabebe hao wengine, mie huyu wangu
Bro,
Kina Esther nani?
Esther Kipwimpwi.
mabraza man wa dunia wote huwa ni
Wakina Tatu Makubi nimewachia hao wengine.
Umewachia.
Huyu mie wangu.
bebe, mwambie mabraza man wa dunia ni sukari ya urembo, man.
Huyu wa Suzi Bale Shemdani.
Sukari ya warembo wazee wa bang bang.
Sasa sema sikali ya warembo tena inakuwaje na
No, sukari ya mlembo, man. Mlembo sio peke yako.
Chekesha.
Okay, shebele shebele, man.
Shebele shebele zimekuvutia ama vyeni vyeni hivyo?
Shebele shebele, man.
Pambe.
Kwa hiyo gharama zake, matumizi yote ni kwako wewe Suzi.
Kwangu ndio.
Yes. Yes, ni kwake, man.
Anasumbua nini mimi? Kama mwanangu wa klamu tu.
Kwa hiyo unamlea.
Huh?
Jamani, singo mama si ndio mimi Suzi Bale, mtu na mji wangu, mtu na eka zangu. Na kazi zinaingia kwa wakati basi. Hanishughulishi. Hana mambo mengi kama ngangana mara kisheti, mara bagia, mara kacholi, mara aka.
Kuna baadhi ya watu wanapenda kuiba wanaume wa watu. Umejipangaje katika hili?
Mie atakayenichukulia huyu anamrudisha muda wote.
Kwa nini?
Anamrudisha muda wote.
Kwa nini Suzi?
Sasa huyo mtu ambebe.
Nini
Niseme kwa nini tena?
unajiamini kitu gani? Unajua kuna pisi za mjini zinasumbua.
Ninachojiamini mimi. Yaani zile wewe uogope.
Yeah. Twende baby.
Mama mkwe gani anataka uwepo huu?
Tuna bang. Tuna bang, man.
Mama mkwe gani anataka uwepo huu?
Tuna bang. Oh my God.
Mama tolea huyo mtu basi. Lakini sio shida zangu, mpaka kwa dada.
Tunaendana, man.
Mpaka kwa dada yangu.
Yeah. Oh my God.
Mimi dada yangu ananipenda hatari. Nikamwambia kunipa makasiriko tu mimi natoroka nyumbani.
Minato tu.
Hey, kumbe na
Ukinipa tu makasiriko huyu mtaki, mimi hapa nyumbani sipo. Na ninapotoka nikirudi shikamoo kodi ya miezi 6. Nikirudi tena dada shikamoo kodi ya miezi 6. Hivyo atakonipa chumba cha uani nikae naye.
Bana, turudi kwa Mnyamwezi. Bana, mambo vipi?
yeah. Okay, sikusikii vizuri maana sometime na tatizo la kuongea Kiswahili, man.
Mambo ni aje? Mambo ni vipi?
Napenda kuongea Yes.
Anakwambia mambo vipi? Hapo tu hujamuelewa.
Fresh, man. Yes, fresh. Unyama?
Unyama. Suzi we.
Ndio mimi kusikia mwingine baba.
Sasa kwenye hili penzi tunapita ama ndo tunaweka makazi?
Hii kama mwendo kasi, man.
Yaani hapo ndo umefika Kigoma mwisho wa leli au ndo tunajaribu jaribu tu, labda tunatafuta labda kuliwazwa, labda ndo hivyo na wewe mwenzetu yatima wa mapenzi.
Hatupiti, tunaondoka.
Mimi nikwambie kitu, mimi hata peke yangu naweza nikajiliwaza. Lakini mtu ukiwa kama mtoto wa kike au kama mtoto wa kiume anahitaji uwepo wa makopa makopa.
Kabisa. Kwa hapo umefika.
Kwa hiyo ikiwa mimi hapa kwangu na huyu hapa kwake.
Bebe, pole, naomba unikisi hapa, man. Come, man. Oh my God, bebe, naomba ni boost tena, man.
Bana, mimi sitaki kuamini kama ni kweli kwamba
Zamu yako na
Zamu yangu, eh? Hey.
Ngoja nirudishe nywele, ngoja kwanza nywele.
Fumba macho, man. Usiangalie vitu vya watu wakubwa.
tukisema kwamba new couple in town hivi sasa tunakuwa tunazizungumzia penzi la Suzi Bale pamoja na Sharobaro wa dunia.
Mwa! Ushawahi kuliona wapi? Watu wanaongopeana ongopeana tu mahaba. Toka lini uko na watu wamebusiana, watu unaona mapenzi yao kindaki ndaki na watu unawajua.
Kwa hiyo nataka kuniambia yale maokoto yote ambayo tunayopata kwenye matangazo kwamba pesa jamaa ndo anazitafuna.
Ele na unasemaje?
Kwamba zile pesa ambazo tunazopata labda kwenye matangazo yako na deals zingine ambazo unazopiga kwamba jamaa ndo sasa hivi ndo anazitafuna, yani anazitumia.
Imekuwa uwepo wa chakula tena mpaka kala pesa. Ndo maana yake pesa inaliwa. Nikipika ndo anakula.
Kwa hiyo si ndio kwamba anatumia pesa yako?
Na hawezi kumaliza wala sababu gani hiyo pesa nikienda sokoni nanunua nyanya, nanunua hiki, anakula yeye na mimi nakula. Sasa hapa nasema mimi kanilia au kanichuna. Najua sikia.
Ha?
Kwa hiyo uchunwi.
Nasemaje? Mimi ndo Suzi Bale malikia wa Uswazi.
Ananipa man.
Na nikikupa hela yangu. Mimi kwanza hela yangu ya moto. Nikikupa ukae kwa kutulia tena ukae kwa kutayama, wewe muogope. Anakaa kwa kusikiliza mimi. Sitaki, sitaki.
Mimi si kibenteni man.
Nenda, nenda.
Mimi nakusikiliza, mimi si kibenteni bebe.
Kwa hiyo ni kibenteni.
Yaani nampigia hesabu toka alipoanza mahusiano muamala wangu.
Yeah, mimi ni kibenteni.
Meneja ataka hapa Luai pale ngapi ngapi, mzigo wangu nipate kwa wakati.
Shughuli yake hasa nini mpenzi wako?
Mpenzi wangu mimi mwigizaji.
Bli bli comedian.
Na muda wote anataka kutoa, ana nyimbo yake, ananiimbia mimi.
Mwana music. Si ndio bebe?
Yeah. Yaani itakuwa yani hiyo sijui itakuwaje, yani sijui itakuwaje.
Next time tunafanya kitu kizuri sana man.
Muonekano wake watu wengi wanaweza kumjudge na marehemu Sharo Millionaire, kwa jinsi alivyo nini, huenda akaonekana kwamba jamaa anataka kuja mjini anamuiga mtu fulani hivi. Comment kama hizo ukiwa kama wewe ndo mpenzi wako, unawajibu nini hao mashabiki?
La kwanza, Shalo alikuwa hanyoi.
Hey, yes, yes.
La pili, Shalo alikuwa hana hizi swaga.
Yes.
Maswali mawili anakupa. La tatu, alikuwa hana uwepo wa huu.
Yes.
Mavyeni vyeni.
La nne, nimemtengezea mimi mwenyewe.
Oh my gosh, shebele shebele man.
Niliyajua hayo, niliyajua ndio maana nikakaa kwa kutulia.
Kwa kuna muda anatulia nyumbani, anatulia kabisa.
Yeah. Mapenzi.
Hii ni karakta.
Huwa natulia fresh.
Kabisa.
Hii ni karata ya uigizaji tunafanya hivyo.
Kuna baadhi ya watu wanaweza wakasema, wakaenda nayo hii mjini wakasema kwamba ni wewe ni kweli unatoka kimahusiano na Suzi Bale. Utaipokeaje?
Sasa mwanangu, macho si yanajionyesha, kila kitu naona.
Kabisa.
Wewe ushawahi kumbusu rafiki yako?
Kumbuso. Inatokea.
Kumpiga kisi ile mwa. Ishawahi kutokea?
Inatokea sometimes.
Ai, sasa mpenzi wako utamwambia nini? Kupige bastola.
Kwa hiyo haya ni mapenzi ya kweli.
Haiwezekaniki. Yeah.
Nini kinakupendeza kwa Suzi?
Mrembo.
Mrembo.
Hana kangozi fulani kazuri, mstaarabu, malkia uswazi kama wanavyosemaga. Kinachonivutia zaidi ni kwamba hata katika kazi zetu tutapendezana. Brother wa Dunia pale, Suzi pale. Unamjua Suzi Bale jinsi alivyo na yes.
Suzi Bale, Suzi Bale, Suzi Bale, Suzi Bale.
Jinsi alivyo na vituko.
Mbona umekazia sana hapo kwenye Suzi Bale?
Suzi Bale. Anapenda nimalizie jina lake. Kwa ukiangalia namna jinsi alivyo Suzi Bale, namna ambavyo anaigiza, ukiangalia Brother wa Dunia full vituko.
Kabisa.
Tunawahitaji hawa. Kitimtimu.
Jobless kitimtim. Naita Suzi Bale Jobless kitimtim.
Yeah.
Penzi limetana.
Utapokuja ndo ninapokupokea. Ukija kuungwana mimi na kwako nakujia kibinadamu, na ukija kiwendazimu mimi nakuja kwako kiuchokola. Utajua ujue.
Hatari.
Nalilia yako.
Hii ya moto Suzi.
Unabwata.
Mikato mikato ndo imekuchanganya au nini?
Mimi nasemaje? Sitaki kuongea, sije nikawapa maana mwisho wakaja wakambeba wenye baila yao.
Una la kusema. Kumbe hujiamini, unaogopa kuibiwa.
Kuiba lazima niogope. Kwa sababu hakuna mtu anayependa mara huyu kesho mara huyu mara huyu, mimi uwepo huo sina.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kukujaji kutokana na muonekano wako, wanasema labda unataka kuja town kwa kumuiga marehemu Sharo Millionaire ambaye naye alishafanya vitu ambavyo una uongeaji, sio umeelewa vizuri, lakini wewe kuna vitu kama umeviongezea fulani hivi.
Labda. Yeah.
Comment kama hizi ushawahi kuzisikia na unazijibu vipi?
Watu wa design hiyo hawezi wakakosa, lakini sana sana watu naowapata ni kwamba wanatamani niliendeleze hili. Kama unakumbuka, labda nimzungumzie vizuri Sharo Millionaire, Mungu amrehemu huko aliko. Ilikuwa ni talent nzuri sana ambayo ilikuwa inapendwa na watu wa design zote, lika zote, lakini kwa bahati mbaya tukapoteza talent ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi, ambayo ilikuwa bado inapendwa. Lakini pia ukiangalia kipindi kile ni kipindi ambacho hata mitandao ilikuwa bado haijaanza kuwa mizuri, utandawazi.
That's true.
Sharo Millionaire kuna watu walikuja wengi sana, lakini wakawa wamefeli. Kama nakumbuka, sidhani kama itakuwa ni vizuri kumtaja, lakini kuna msanii mkubwa.